Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi wa Kiswahili, mkereketo wa Kiswahili, mwanafunzi na pia mlezi yoyote wa Kiswahili ambaye tunashirikiana naye wakati huu na kufuatana katika misururu hii ya vipindi vyetu. Leo hii niruhusu nizame katika methali zile tunazoita za elimu na maarifa. Elimu ni nini? Elimu ni mafunzo au ujuzi anaopata mja. Elimu ni ujuzi au mafunzo yoyote yale anayopata insia, binadamu au mja. Nayo maarifa ni nini? Maarifa ni njia au mbinu anazotumia mja yoyote yule kufanya jambo fulani. Basi hiyo ndiyo maana ya hayo maneno mawili, elimu na maarifa. Mfano wa kwanza wa methali, aambiwalo pwagu, aambiwalo pwagu, pwaguzi huzidisha. Aambiwalo pwagu, pwaguzi huzidisha. Msamiati ulio pale ni pwagu na pwaguzi. Kama mjuavyo, pwagu ni mtu anayetumia ujanja zaidi. Pwagu ni mtu ambaye anatumia nguvu kuchukua vitu vya watu bila idhini. Naye pwaguzi ni nani? Pwaguzi ni mwizi stadi kuliko pwagu. Pwaguzi ni mwizi stadi kuliko pwagu. Maana ya methali aambiwalo pwagu, pwaguzi huzidisha ni ipi? Maana ni kile anachoambiwa pwagu, pwaguzi huzidisha. Kile anachoambiwa pwagu, pwaguzi huzidisha. Matumizi. Methali hii hutufahamisha kuwa mtu aliye na maarifa ya kutenda jambo huwa hashindwi kulitekeleza kamwe. Mtu aliye na maarifa kuhusu jambo huwa hashindwi kabisa kulitekeleza. Methali ya pili, aendaye kwa mganga hakosi jambo. Aendaye kwa mganga hakosi jambo. Maana mtu anayemwendea mganga lazima ana sababu. Mtu anayemwendea mganga lazima ana sababu. Matumizi ni yapi? Methali hii hutumiwa kumfahamisha kuwa au kutufahamisha kuwa mtu anapotaka kutekeleza jambo au kukabiliana na hali fulani ya jambo fulani, humwendea mwenye elimu na maarifa asiyo nayo. Kwa hivyo katika jambo lolote lazima umwendee mtu aliye na maarifa zaidi kuliko wewe. Methali ya tatu, afuataye upotevu si mwerevu. Afuataye upotevu si mwerevu. Maana mtu yeyote anayekubali kupotoshwa huwa ni fala. Fala ni neno sahihi la Kiswahili. Fala ni neno la sahihi la Kiswahili, jitafutie maana. Shakum si matusi, basi tunaweza kuita tu fala ni mtu mjinga. Maana ya methali afuataye upotevu si mwerevu, maana yake ni kwamba mtu yeyote anayekubali kupotoshwa huwa ni fala. Matumizi. Hii methali hutushauri kuwa binadamu wenye busara. Hii methali hutushauri kuwa binadamu wenye busara. Methali inayofuata, afuataye ya ng'ombe, ng'ombe yeye. Afuataye ya ng'ombe, ng'ombe yeye. Maana mtu yeyote asiyetumia akili ni ng'ombe. Mtu yeyote asiyetumia akili ni ng'ombe. Matumizi. Methali hii hutushauri kutumia hekima katika kufanya maamuzi. Methali hii hutushauri kutumia hekima katika kufanya maamuzi yoyote yale maishani. Methali nyingine, agunduaye ndwele ndiye mganga. Agunduaye ndwele ndiye mganga. Msamiati pale ni nomino ndwele. Jinsi tujuavyo, ndwele ni hali ya mtu kuhisi maumivu mwilini. Wengine utasikia wakisema kwamba ndwele ni kisawe cha ugonjwa. Maana mtu anayetambua uwele au ugonjwa ndiye huwa tabibu. Yaani anayetambua shida Ndiye basi atakayeitatua. Matumizi. Methali hii hutufahamisha kuwa jambo gumu huweza kutatuliwa na mtu mwenye ujuzi. Matatizo tunayo maishani basi yanahitaji tu watu wenye ujuzi. Usije ukajifia jamani. Methali ya mwisho katika sehemu hii. Ajifunzaye haachi kujua. Ajifunzaye haachi kujua. Kila unapojifunza jambo jipya, maarifa huongezeka. Kila unapojifunza jambo jipya, maarifa huongezeka. Methali hii hutuhimiza au huwahimiza waja binadamu kuendelea kutafuta elimu, kuendelea kutafuta maarifa na ujuzi, kwa kuwa watafaidika. Wewe mwanafunzi, usije ukajua tu leo jambo moja ukasema umefika. Kila mara. Wewe mwalimu, kila mara. Wewe daktari, kila mara. Basi ajifunzaye haachi kujua. Shabash. Karibu tena tuendelee kuangalia hizi methali. Jiunge nami katika sehemu nyingine ya pili ya methali za elimu na maarifa. Shabash. Tuonane tena.